Guys, welcome back to Omwami Podcast. Now, by election ya Ol Kalou inaendelea na kuna some few incidents zimefanyika hapa na pale. Una find that unmarked registered vehicle wanaziita hivyo, zinakuja zinaingia ndani. There's a certain video ina circulate right now whereby unasikia watu wanaongea kwa hiyo video wakisema, "Wewe unatoka wapi?" Then the person identify himself as a police officer. Wanasema if they are saying that there should not be any vehicle that iko unmarked registered, yani haina number plate, wewe utakimbiaje na gari yenyewe na number plate kama ni raia ya kawaida? Kuna some other things tukiulizana maswali, wacha tuulizane maswali yenye iko na the right answer, mtu anaweza jibu. Mtu kama mimi ama kama wewe, kitu ya kwanza huwezi kukimbia na gari iko na haina number plate. So kumaanisha ni nani? Ni mtu wa gava, either minister, from top down kwenda hivyo, minister bla bla, askari, all of that category, mtu ya hao ndo wanaweza kimbia bila number plate. Now me and you, we cannot do that. Wanaenda wanaingia kwa hizo ma polling station, na saizi unapata watu wamefanya nini? Wamezingira hizo polling station, hizo polling stations whereby wanasema wanangoja votes zao zisifanye nini, zisiibiwe. For me that is good because people don't trust IEBC so much nowadays. Although wameshasimamia hizo elections, lakini kuna few incident yenye huwa zinafanyika A B C D. So unapata watu hawana ile na confident kwamba tukivote tuende nyumbani, wale wenye tumepatia hiyo jukumu ya kufanya nini, ya ku safeguard our votes zitaenda in the right direction. People doesn't trust that organ. Acha niseme hivyo. Now let me come back to the issue ya rigging. Kwa saa hizi yenye vile tunaongea saa hizi, truth to be told, DCP iko na high, high chance ya kuwin. Na nimeishi kusema kitu kimoja, hii uchaguzi sio between Kamau na opponent wa government. Hii uchaguzi ni between Rigathi Gachagua and Mr. President. Yeah? Hii uchaguzi iko between watu wangapi? Wawili. Na itakuwa ngumu, itakuwa ngumu because